Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imesema ya kuwa nchi ya Marekani, Japan na Korea Kusini zinaunda ushirika wa kijeshi barani Asia ambao unafanana mkubwa na NATO, ambapo pia wizara hiyo imesema ya kuwa vitendo hivyo vya nchi hizo tatu ni kama tishio kwa utulivu wa kikanda. Katika taarifa siku ya Jumapili iliyotajwa na shirika la habari kuu la serikali ya Korea KCNA, Pyongyang ilishutumu sana kile ilichokiita kutokuwa makini na kubana misuli ya kijeshi na Washington, Tokyo pamoja na Seoul, ikirejelea haswa mazoezi makali ya kijeshi ambayo yamefanywa hivi. Zoezi hilo lilifanyika kati ya Juni 27 na Juni 29 likibuniwa kukuza ushirikiano wa utatu na kulinda uhuru wa amani na utulivu, na ilikuwa na meli kadhaa za kivita pamoja meli ya kubeba ndege ya USS Theodore Roosevelt kulingana na jeshi la majini la Amerika. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini ilidai lengo halisi la Amerika ni utawala wa ulimwengu na kuzunguka kwa nchi huru, ambapo sera hiyo pia tayari imevuka mstari mwekundu na inaleta mabadiliko mabaya sana katika mazingira ya usalama duniani, ambapo kwa mujibu wa Korea Kaskazini, Uhuru Edge, yani mazoezi makali huru ya kijeshi, lilikuwa ni jaribio la kuimarisha kambi ya kijeshi inayojumuisha Marekani, Japani na Korea Kusini ambayo imejitolea kukabiliana na tishio lolote linalokabiliwa na moja ya nchi hizo tatu, ambapo maafisa wa Korea Kaskazini wamehoji wakikumbusha kifungu cha pamoja cha kujihami cha NATO ambacho kinamaanisha kwamba shambulio kwa mwanachama mmoja lazima lichukuliwe kama shambulio dhidi ya wanachama wote. Na hiyo inamaanisha kuwa mahusiano ya Marekani na Japani pamoja na Korea Kusini yamechukua sura kamili ya toleo la Asia la NATO, wizara hiyo ilisema hivyo. Korea Kaskazini kwa muda mrefu imekuwa ikipinga mazoezi ya Marekani karibu na rasi ya Korea na kuyaona kama mazoezi ya uvamizi unaowezekana, ambapo Pyongyang, yani Korea Kaskazini, pia imefanya majaribio mengi ya mizinga na makombora katika eneo hilo. Katibu mkuu wa shirika la kujihami la nchi za Magharibi yani NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg amesema ya kuwa kambi hiyo inayoongozwa na nchi ya Marekani haina mpango wa kupanua wigo wake hadi bara la Asia, lakini alisisitiza ya kuwa ni lazima kukabiliana na mazingira ya usalama yanayobadilika kila wakati katika eneo hilo, kwani inaweza kuwa na madhara makubwa mbali zaidi. Ambapo mwaka 2021 nchi ya Marekani, Uingereza na Australia walianzisha ushirikiano wa kiusalama ulioitwa AUKUS, yani AUKUS, ambao uliona Washington na London kujitolea kuisaidia Australia katika kupata manuari zinazotumia nyuklia. Taarifa zaidi juu ya kile ambacho pia kitazidi kujiri zaidi juu ya taarifa hii, basi hakikisha kila siku JMTV unaitembelea, lakini pia kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka mataifa mbalimbali, haswa Urusi, Ukraini, Marekani, Korea na kwengineko pia. Hii ni JMTV.